Asante sana mke wangu kunielewa.
Tulia kwanza.
Nini tena mke wangu?
Hata kama nimechukua huu udongo, adhabu ipo pale pale, mwendo ni ule ule, na kazi yako inakusubiri. Jiko lile pale.
Tatizo mimba, tatizo mimba. Oh.
Ona unavyojishtukia kama mwizi vile. We kama unajishtukia hivyo, mimi nikufanye nini? Sinaongea na wewe.
Ah, mke wangu, baada ya kunishukuru unaanza kunishtumu tena. Hivi unajua nimetumia mbio kiasi gani huko nilikotoka?
Hivi una akili timamu kweli wewe? Nikushukuru kwa jamaa gani ulionifanyia? Wanaume wengine bwana, kaa vilaza vile.
Acha matusi basi. Kwa nini unapenda kunitukana? Na kwa ukijua kwamba mimi ni mume wako.
Kati unatoka hapa tulikubaliana nini?
Zangu huko.
Mama wewe tena ushina jambo.
Wewe usicheze kukaa nyumbani. Mimi nakwambia nimeenda kwenye mingo zangu huko. Yaani kwanza ukienda kama toka na 100,000, 150,000 ushindwe wewe. Mimi nashangaa unakaa nyumbani kiboya boya kijinga jinga. Nakushangaa wewe.
Hebu sikiliza kwanza. Hivi hawa kwa nini jana hukutokea? Shida ilikuwa nini? Sina kuuliza, shida ilikuwepo nini?
Kwani kuna shida gani? Mbona unauliza maswali mara mbili mbili?
Hakuna shida. Lakini sikia nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Hawa, hivi kwa nini mimi kwenye majambo yako nakuwa mbele mbele najishaua mwenyewe, lakini kwenye majambo yangu unakaa mbali mbali kama Dar na Kigoma, dharura hazikuishi.
Shoga yangu na mama kufika huko.
Nifike wapi? Nifike wapi? Niko hapa hapa ulipo wewe. Acha nikwambie ukweli ili na wewe ukae ukalijua. Siku na wewe ukiwa na jambo lako ukinikuta niko bize na mambo yangu, naomba usishangae na tusilaumiane. Upo?
Yaani shoga yangu leo umenikalia shingoni kama tai, hutaki hata kuniachia. Kama Sindi na mke wake. Ah, vibaya udugu.
Hakuna ubaya wowote, lakini hiyo ndio dawa yako. Alafu ulivyosema Sindi umenikumbusha kitu. Hivi bado kuna wanaume wanapelekeshwa na wake zao? Wapo kwenye dunia hii?
Nakumbuka tumekubaliana kwamba unatema mate chini asikauke, niwe nimefika.
Umefanya nini sasa? Haya mate yako wapi hapa chini? Hayo mate hapa chini unayaona sasa?
Hapana mke wangu. Najua ni kosa nimefanya. Nilikuwa naomba unisamehe, mengine yapite mke wangu.
Aya, nipe udongo wangu.
Asante sana mke wangu kunielewa.
Tulia kwanza.
Nini tena mke wangu?
Hata kama nimechukua huu udongo, adhabu ipo pale pale, mwendo ni ule ule, na kazi yako inakusubiri. Jiko lile pale ukapike, na ukimaliza adhabu iko pale pale. Usinitibue mimi.
Sawa.
Toka hapa.
Yaani ninavyokuambia udugu, hao wanaume wapo na wataendelea kuwepo. Mmoja wapo Sindi.
Kweli. Yaani anapelekeshwa na mkewe hadi huruma. Sijui atakuwa amelogwa.
Na pale sio bure, kutakuwa kuna kizizi. Mwanamke ana roho mbaya yule. Mimi kanitoka pu.
Na ashukuru Mungu Sindi kakaa kama yatima. Angekuwa na familia au ningekuwa mimi ndugu yake, nisingekubali itokee vile.
Wewe tena ungefanyaje? Mwanamke unapenda mashengesha wewe.
Ningefanyaje? Ningemfanya kama alivyomfanya yeye. Kama kuloga ningeloga. Kama ni kwenda huko alikoenda yeye ningeenda. Atamfanyaje mwanaume kuwa ndondocha?
Lakini pale Sindi ana akili yake. Usikute Sindi amemwacha mwanamke kwa ajili ya ile mimba, anamuonea huruma tu.
Kwa mimba gani? Mimba kabeba dunia. Au yeye ndo wa kwanza kubeba mimba? Labda hata huyo Sindi atakuwa akili hana.
Wewe Dodo, usimdharau mkaka wa watu. Ila mengine hayatuhusu. Sio, unaelewa shoga yangu? Mimi hapa naenda zangu nyumbani niende nikapike.
Ila na wewe shoga yangu kwa ukalijua hilo. Kwenye majambo yako ukinikuta sipo, tusije tukalaumiana. Ila ujumbe ndo huo nishakwambia. Kwenye jambo lako mimi siji.
Wewe acha jamani kuongea hivyo. Mimi ndo shoga yako. Jambo lako jambo langu, nipo hivi. Tunaimbaje Sindi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu Sindi. Huyo mwanamke huyo atazidi kukusumbua, atazidi kukuzalilisha kila siku usipotumia akili.
Sasa nitafanyaje rafiki yangu? Mwanamke mwenyewe kila nikimuelekeza hataki hata kunisikiliza. Kila ninachomwambia hataki hata kunielewa. Yaani najikuta mpaka nachoka.
Sasa kama wewe mwenyewe umesema umechoka, nataka nikushauri. Tena ushauri mzuri tu.
Ni kitu gani hicho nataka kunishauri rafiki yangu?
Vizuri. Siku zote ukiona mwanamke anakusumbua, kila unachomuelekeza hakuelewi, usipate naye shida, usipoteze muda wako. Andika talaka, piga chini. Akacheze chula huko anakocheza.
Yaani kosa langu mimi kama nikuomba ushauri kama rafiki yangu, ni bora tu usingekwambia. Yaani unakosa jambo lolote la kunishauri. Labda mke wangu anaweza akabadilika. Unashauri nimwache kweli? Kiukweli mke wangu siwezi kumwacha, nampenda sana.
Unataka kusumbue mpaka lini? Halafu Sindi, sasa hivi kuna wanawake wengi sana. Wengi. Kwanza unapoachana na mwanamke mmoja, ndo kwanza nakuja mzuri zaidi yake. Utapata kipyuda kingine tena kizuri haswa. Yaani sasa hivi ungefanya kama Harmonize, unaachana na mbongo unachukua mzungu.
Mapenzi yana njia nyingi, lakini moyo una chumba kimoja. Nani atabaki ndani yake?
Niliondoka kijijini miaka mingi, nikitafuta maisha ya mbali, nikamwacha Hawa akilia, akiniahidi atanisubiri. Kabla sijaondoka nilimwambia, mtunze mdogo wangu Mboni, kama dada kwake uwe karibu mpaka nitakaporudi nyumbani. Miaka ilipita nikahangaika, jana shida.
Bwana Gaza Kiigi Masato.
Niambie ndugu yangu.
Wewe ndugu yangu ndo wewe unakufananisha?
Mbona mimi?
Baba umenawili baba. Kweli mjini hakumkatai mtu baba.
Kivipi?
Baba si unaona ulivyonawili? Yaani umepoa.
Hujaacha mambo yako.
Sasa naachaje baba?
Eh?
Ukisikia chopa wanamani mcheshi ndo mimi.
Vipi lakini?
Kama kawa ndugu yangu.
Hapa kijijini wazima.
Hapa wazima wote. Yaani hapa wazima tupo bwana na nani na mzee nani huyu? Mzee Nyomolo nimemwacha bondeni huko anavuta tumbaku yule mzee. Kama juzi nimeenda bondeni pale anavuta tumbaku moshi hivi juu ya miwa. Maana anaishiaga tu kukuona mtandaoni una kazi kuambia watu tap tap screen share live mambo yenu hayo.
Unamng'ang'ania ng'ang'ania wa nini? Ni mama yako. Eh? At least mama yako ndio ungesema unaachana naye ni hapo sawa, kwa sababu hauwezi ukambadilisha mama. Yaani hata iweje. Lakini mwanamke unaacha tena mwanamke mwenyewe umekutana naye ukubwani. Nisikilize.
Hivi nyie wanaume mna akili kweli? Kuja kwenye vibaraza kupiga umbea tu ndo mnajua. Kutafuta kazi hamjui.
Shemeji. Hata salamu kweli.
Salamu? Salamu yangu mimi wewe itakusaidia nini? Alafu na wewe mwanaume usiokuwa na haya, usiojua vibaya, mwana Isaya mkubwa wewe. Umeyasahau majukumu yako, umetoka nyumbani umekuja kukitenga tu hapa. Si ndio? Unashindwa hata kukumbuka muda huu mke wangu atakuwa na njaa nikampikie, lakini wewe umekuja umeatenga tu.
Lakini mke wangu nisikie.
Lakini nini ndio? Twende nyumbani.
Hatari. Kweli nimeamini misemo ya wahenga. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mwanaume anapelekeshwa kama pikipiki, anaendeshwa kama gari bovu. Kweli. Maisha kweli yanakwenda kasi.
Wewe una maneno mengi sana. Hebu niambie, hali inaendeleaje hapa kijijini?
Hapa fresh tu baba, vipi tena hapo?
Kama unavyomuona shemeji yako.
Kweli ndege wafana nao baba, wanaruka pamoja yani pa pa pa.
Kama unavyoongea.
Bwana shemeji, karibu bwana. Karibu sana. Bwana huyu ndugu yangu tangia kitambo huko tunakunya zetu vichakani tunajichamba na haya majani. Ila leo ndo tumekuwa kaenda mjini tulikuwa tunaenda kuiba fulu za watu huko maya hapa.
Chopa chopa sasa hayo hayafai sasa. Hayo hayafai.
Acha bwana. Acha nimwage sifa zako baba.
Kwanza sasa hivi nimechoka. Sijui umenielewa. Acha kwanza niende nyumbani nikamwone mdogo wangu Mboni. Najua sasa hivi amenisubiri kwa hamu. Lakini pia nimpeleke mama mkali akatulie.
Sasa baba wewe umerudi huku kufanyaje huku hichi kijiji chetu cha Mkoka? Unajua uchawi ulivyokuwa mwingi huko baba.
Wewe bwana, uchawi na maana bado unaendelea, si ndio?
Basi bwana wewe nikwambie baridi, ngoja mimi niwahi juu.
Basi niseme ndugu yangu nashukuru tumeonana, lakini haishii hapa. Baadaye nitakutafuta tena. Si unajua kuna kuona vizawadi zawadi vyako.
Basi baridi si unajua tena sasa hivi mkono mtupu.
Afu waga ulambwa.
Nimekwambia baadaye nitakutafuta.
Ah?
Eh.
Ah, basi sawa ndugu yangu, maana nilitaka nidhihirishe msemo wa wahenga bwana, mchuzi wa mbwa inabidi unywe wa moto moto, lakini wahenga hoi, mchuzi wa mbwa unanywa umepoa.
Wahenga waongo bwana, achana nao, hawataki kinywa chako.
Basi sawa ndugu yangu, bwana shemeji, karibu bwana.
Basi poa.
Ah, jamani. Kweli wewe bwana Gaza Kiigi Masatu. Ndugu yangu nilikuwa nachuma naye fulu, lakini cheki sasa hivi kaja na vidredi, kadripu nini, kikofia upande, vinguo vyao wenyewe wanavita kama vya chino. Sisi mapenzi tu mkaa tunavuka maji. Ah. Bwana, ina mimi nikimaliza mboga mboga zangu zile navuna nini nimeuza mjini, nikawapoe mtoto mkali. Yaani huyo mtoto nikimpata hata dukani anakuwa aendi kama yule pale yule. Hapa sasa hivi ndo kama mimi ningekuwa bwana Gaza nambeba mgongoni pa. Maana mashimo mashimo anaweza akaanguka. Sema basi baridi bwana ndugu yangu.
Hivi wewe mwanaume mzima kweli unatoka hapo unaenda kupiga stori kijiweni kweli?
Mbona sikuelewi mke wangu? Kwani tatizo ni nini? Unanipa wakati mgumu sana. Unalalamika kitu gani?
Wakati huu wanaume wenzenu wapo kazini, lakini nyie mnatoka hapa mnaenda kukaa vijiweni. Hivi una akili kweli wewe? Unajielewa?
Unajua nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kwa sasa mimi sina kazi. Nipo nipo tu kama unavyoongea kweli, kama utumbo yani. Ulitaka mimi nifanyeje?
Hebu nitoke hapa. Huna kazi au hutaki kutafuta kazi wewe? Au unataka kuolewa?
Kaka.
Ulitaka nisemeje? Maana upo kama haupo. Au ulitaka nikutafutie mchumba?
Taratibu basi. Si unaona tuko nje? Unazalisha mimi mmeo. Si unaona majirani hao wote?
Sio na kuzalilisha. Unajizalilisha mwenyewe. Kwanza mwenzio hata sijali. Hiyo ni mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi hao majirani wananihusu nini sasa? Kwanza wewe mwenyewe hautaki hata kutulia nyumbani. Paka nianze kuunyanyua mguu wangu kutafuta kama mtoto mdogo, wakati ni kubwa zima. Au ndio ukubwa wa mwili akili chwe?
Da!
Da kubwa hii. Ulijua ndogo? Tena na wewe rafiki yako nimemhifadhi kama kibubu. Si umenielewa? Kaniletee kiti nisije nikakuzaa bure.
Kusimamia kwenye shida, mimba ilivyokuwa tumboni, tabia zako zikabadilika, ukanituma kama mtoto, kinitukana bila huruma.
Hatoka kanipikie mimi.
Nikalia kimya usiku mwingi, nikisema ni hali ya ujauzito mama. Kila
Wow, kaka. Hivi kweli wewe?
Ni mimi.
Wow, jamani. Lete begi.
Mboni.
Kaka.
Umekuwa?
Lete.
Ah, kiamu.
Karibuni.
Asante, ndo tushafika tena.
Kaka bwana.
Karibu.
Chopa. Chopa. Mbona sasa sikuelewi mwanangu? Mbona umekuja shambani mwenyewe, halafu unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Shida nini?
Unajua nini mwanangu? Kuna vitu navifikiria katika kichwa changu, lakini nashindwa kupata majibu kabisa.
Ni vitu gani hivyo?
Yaani ni kuhusu wazazi wangu nyumbani.
Wazazi wako? Wazazi wako wamefanya nini?
Yaani kaka, leo kesho wazazi wangu wanataka mimi nioe. Wakilala, wakiamka, wakienda shamba, wakirudi, kila wanaponiona jambo lao ni moja tu, kama wimbo wa taifa, Chopa oa, Chopa oa. Yaani kaka, mpaka kuna muda naona kukaa nyumbani inaniongezea stress katika kichwa changu. Ndio maana unaniona nakuja kushinda zangu shamba tu. Sio kwamba nafanya kazi kila muda napenda. Hiyo yote ninataka ni refresh mind, yani niweke akili yangu ikae stable kaka.
Chopa, hivi ni kweli unachokiongea au kuna mambo mengine?
Sasa mimi nitakuongopea ndugu yangu.
Sasa Chopa, shida hapo ipo wapi? Mimi hapo sioni kama kuna tatizo. Kama shida ni kuoa, yani mbona ni jambo la heri sana. Si uoe? Au kuna jambo lingine labda?
Kinyanya ndugu yangu. Kitu kinachoniumiza mimi akili ni huyo mwanamke wa kumuoa. Nitampata vipi au nitamjua vipi mwanamke mwenye maadili mema, mwenye hofu ya Mungu, mwenye nidhamu, mwenye hekima, mstaarabu, mnyenyekevu, mpole, atakaye nitii na kunisikiliza kama mume wake.
Hivi wewe mwanaume nikwambia nini kila siku? Hutaki kunielewa, kunipikia kwa muda. Hutaki bwana, hutaki kunielewa eh?
Sikiliza kwanza basi mke wangu, uko majirani.
Hutaki kunielewa kwa nini?
Njoo.
Kwa nini hutaki kunielewa? Kila siku wewe hutaki kunielewa kwa nini?
Mke wangu nisikilize basi.
Nakwambia.
Mke wangu taratibu basi bwana.
Hutaki kunielewa.
Ngani?
Kila siku kazi zangu nifanyie kwa
Mwanamke ambaye atanivumilia kipindi ambacho uchumi wangu utayumba. Sisemi hivyo kwamba uchumi wangu utayumba, lakini kuna mambo ya Mungu, kwa sababu wanakuambia kuna maisha baada ya ndoa. Uchumi wangu waweza ukayumba, au wazazi wangu hao wanaosema sasa hivi nioe, vipi wakapata tatizo, labda huyo mwanamke ambaye nitamuoa atashindwa kuwasaidia. Kwa sababu wewe mwenyewe unaona kaka, sasa hivi wanawake wa sasa hawaeleweki, na ukijaribu kuingia kichwa kichwa yatakukuta kama alomkuta Dogo Abduli.
Hilo nalo neno kiukweli. Unajua mwanangu, sasa hivi kumpata mwanamke aliyokuwa bora, aliyokuwa na maadili mazuri kama ambavyo mwenyewe akili yako inakutaka awe.
Kiukweli kumpata mwanamke ambaye yuko sahihi ni ngumu sana. Sio kwamba hawapo, wapo, lakini katika wanawake 100 unapata hao watatu tu. Na katika sasa hao 100 wajue hao watatu, umpate huyo mmoja unayemtaka wewe, ndio kitu kigumu sana kaka.
Lakini cha msingi ni kumuomba Mungu, kila kitu kinawezekana. Ukimuomba Mwenyezi Mungu anakuletea yule unayemtaka.
Umeona ni balaa. Lakini nikwambie kitu, hivi karibuni kaka nitaoa.
Wewe mbona kama ueleweki?
Nimeamua hivyo kwa sababu huwezi jua wazazi wangu labda kuna kitu gani ambacho wamefikiria. Na wale ukiangalia ndo wazazi ni watu wazima. Inabidi nifanye hivyo.
Basi fresh mwanangu, sio mimi rafiki yako tena, mimi siwezi kukupinga. Unaloliamua mimi na point, ila panapokuwa naona hapastahili kuna shida na tunaelekezana kama hivi tunaweka mambo sawa. Lakini ile swala kama umeamua mwenyewe na umeridhia, mimi nani nipinge mwanangu? Hongera sana.
Bwana ndugu yangu. Maana hii wanakuambia kitanda sio jeneza, tafuta kulala naye bwana.
Sasa unaendelea na shamba au tuenzetu kijiweni?
Baba tena hapa niendelee na shamba. Wewe ngoja hapa niweke haya vizuri hapa. Tuondoke tena.
wakati. Kwa nini? Hutaki? Kwa nini hutaki kunipikia kwa muda wewe?
Nisikilize mke wangu, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Kufanya kazi zangu majirani wa nini?
Majirani, angalia majirani.
Acha niwadhalilishe.
Mke wangu sikiza nikwambie.
Nistiri.
Mke wangu. Umeona sasa mke wangu, umeona?
Sasa tatizo hutaki kunisikiliza mke wangu. Kila siku nakwambia niko basi.
Tatizo mimba, tatizo mimba.
Kwa Kinyanya. Twende nyumbani mara moja.
Tulia kwanza Sindi. Eh? Mbona kama una pressure? Kuna jambo gani?
Nakuomba tuende nyumbani tuenda kuonea huko huko.
Sindi, wewe niambie kama kuna jambo baya ili nijipange, kama vipi nishike mapanga bwana, nisije nikaenda kichwa kichwa huko nikaja kupigwa bure. Bora nijipange kabisa mapema.
Yaani wewe mwanangu bwana, mke wangu anaondoka ghafla.
Kiukweli kaka, kwanza nimefurahi kukuona umefika salama na mimi umenikuta niko salama kama unavyoona. Ila kuna jambo moja lazima nikuulize kakaangu ili uniweke wazi.
Ni jambo gani hilo Mboni? Alafu mbona kama unaniuliza ukiwa umekamia sana?
Mimi nilitaka kujua kuhusu huyo mwanamke uliokuja naye na wifi Hawa. Ni yupi ambaye ni wifi yangu? Maana ninayemjua mimi ni Hawa.
Mboni, hebu usiongee kwa sauti. Si unajua wifi yako amelala, asije akasikia. Sawa?
Kaka, nimeshakwambia wifi ninayemjua mimi ni Hawa na ndo ninayempenda. Kwa sababu kipindi wewe haupo, licha ya kuwa ulikuwa unatuma pesa, lakini yeye kuna mambo alikuwa ananisaidia sana na kunipigania sana kiasi kwamba mimi siwezi nikamsahau.
Hata mimi nalifahamu hilo Mboni. Lakini siku zote mambo huwa yanabadilika. Huwezi jua nilivyokuwa huko mjini nilipitia mambo mangapi ambayo yalinisaidia huyu mpenzi wangu ambaye Pressure. Kwa hiyo mdogo wangu, inabidi uheshimu huyu mwanamke na ujue kwamba ndiyo wifi yako. Unanielewa?
Mimi siwezi kaka. Kwanza mwanamke huyu anaonekana ni mkubwa kwako, pia hana maadili. Alafu kaka, huyo mwanamke si kama dada yako. Kwa utandawazi wa sasa hivi huyo ni mshangazi.
Kwa nilikuwa naomba tu ukanisaidie, mimi sijui chochote kinachoendelea.
Sindi, kumbe shemeji. Sasa kama boy basi nifunga hata mlango.
Oh, boy, hiyo haina haja kufunga mlango, tukimbie mara moja mwanangu, nimwacha peke yake kule.
Hebu kaa kimya wewe Mboni. Hivi mbona unielewi? Alafu natakiwa uniheshimu, mimi ni kaka yako na uheshimu hisia zangu. Uheshimu ninachokwambia. Huyu mwanamke mimi ndo ninayempenda na ndiyo niliyemchagua. Unanielewa? Awe mbaya, awe mzuri, awe mkubwa, awe mdogo, awe mshangazi. Huwezi ukanichagulia mwanamke na huwezi ukachagua maamuzi yangu niamue kitu gani. Unanielewa wewe?
Mimi siwezi na sitoweza na haitotokea mimi kumpenda mwanamke huyu. Mke ninayemjua mimi ni mmoja tu ambaye ni Hawa. Huyo mwingine mimi simfahamu.
Ah. Wewe sasa hivi unajiona umekuwa, si ndio? Unadharau. Yaani ninachokiongea sasa hivi unaona kama hakina maana. Mboni, nimekulea wewe ukiwa ngali mdogo. Mpaka sasa umekuwa. Leo unaanza kunipazia sauti. Unaanza kunipazia sauti?
Mimi ndo nimeshakwambia kaka. Kama nitakuwa nimekukosea, naomba unisamehe.
We Mboni. Mboni.
Oh, Mapenzi, lakini
Nyie vipi? Mbona mnanitoa macho? Mnakimbizwa au? Sinawauliza nyie.
Mke wangu, mimi nienda kuomba msaada kwa Kinyanya aje anisaidie kwa tatizo lilotukuta.
Unasemaje wewe mwanaume? Akusaidie kwa kazi gani uliokuwa nao wewe mpaka akusaidie?
Sindi, nini hichi? Yaani umenitoa nyumbani mkuku mkuku. Eh? Unaniambia shemeji yuko hoi bin tabani, pressure juu, tunafika hapa nakuta chuma iko mlangoni. Mbona siwaelewi jamani?
Yaani shoga yangu, utulii kwako wewe. Muda wote kiguna njia ya wapi najua hili kali.
Nitulie wapi shoga yangu? Hivi unavyoona hapa mguu ulikuwa wa kwako.
Wapi tena kimenuka?
Kinuke wapi? Kwa harufu gani? Tulia kaa.
Haya shoga yangu ndo ninatulia kama moja. Nipashe.
Sikia nikwambie shoga yangu, kitu amazing ambacho ulitamani hata kukisikia.
We dodo, mbona nitia uboni? Kitu gani hicho?
Na ndio maana niko hapa. Sikia sasa nikwambie, hivi una habari shoga yangu?
Sina habari, unavyoona hapa nipo tunaenda na rudi naingia tunatoka. Sina habari yoyote.
Kwa taarifa yako, Gaza kaja tokea jana.
Wewe, acha utani basi.
Kwani mimi na utani na wewe shoga yangu? Hivi unavyoniona hapa, nimetoka gengeni, nikapita pale kwa kina Gaza, nikamkuta Gaza na mdogo wake. Nikaona bora nije nyumbani shoga yangu nikufikishie ujumbe. Ndo nikakutana naye hapa njiani, nikasema afadhali nimekutana naye nimwambie ujumbe wake.
Hauelewi? Au wewe na wewe rafiki yako ndo hamjielewi? Kwanza nilikuwa na hamu na wewe. Maana wewe ndio unamfanya mwenzio anakuwa kama taazeze kwa kumfundisha ujinga. Tena naomba unisikilize, iwe mwanzo na mwisho kumzoea mume wangu, mpumbavu mmoja mkubwa wewe.
Sio vizuri mke wangu kumtukana shemeji yako wakati alikuja kusaidia wewe.
Kaa kimya. Tena, kaa kimya wewe. Tena na wewe ni bora hata ulivyoondoka, maana ungeendelea kukaa hapa ningekutia hata kibao cha sura wewe. Mpumbavu mmoja wewe. Na wewe leo utaniambia kwa nini ushuzi unanuka kama mavi. Ndani.
Mbona umepigwa na butwa? Hauniamini Hawa? We Hawa,
Sio kwamba sikuamini shoga yangu. Ila ninachojiuliza, atarudije bila kuniambia, hata kunipigia simu? Ila kuna jambo ambalo lilikuwa linaniumiza kichwa. Naamini ndo naenda kulipatia majibu sasa.
He? Yaani wewe mbona unataka kuniuzi? Unaanzaje kuwa na wakati mgumu na wakati mtu ulikuwa unamsubiria kwa hamu, unamfikiria, kafika baada ya ufurahi unaanza kununanuna. We ni mjinga nini?
Shoga yangu Dodo, wewe hata usijali. Asante kwa taarifa. Hapa ndo nijiandae niende kwa huyo Gaza.
Hilo ndio neno. Ndio ujiandae hapo uende. Chelewa chote mkuta mwana sio wako, maana kaja yule, yani anaonekana ana mihela. Hey. Kwa hiyo nenda shoga yangu.
Ah, shoga yangu, baadaye basi.
Ngoja mimi niende zangu nyumbani kapike pike, afu utanipa mrejesho shoga yangu.
Bwana Gaza, hapa ndugu yangu kwanza shukrani. Yaani hapa umefanya kunifunga huu mdomo piu, sina cha kusema. Hapa umeniletea ili wenyewe kule mjini ndo mnaita mabeli.
Mabeli sijui nini.
Kama unavyoona hii hapa aliniletea mwanangu Malunga yule, si unampata Malunga?
Malunga, Malunga karudi naye.
Yupo. Kaniletea hichi hapa na wewe umeniletea hili baba hapa nikiutinga. Na ngalaa zangu hizi baba. Ah, mbona mjini hapa kuna watoto watajitafuta.
Kawaida tu sana hiyo.
Lete habari ndugu yangu.
Hata hivi ndugu yangu ni vile tu kwa sababu sasa hivi nina majukumu. Kama unavyomwona nimekuja na shemeji yako, lakini naamini ningekuwepo huru kama mwanzo, ilibidi upate zawadi zaidi ya hizi.
Baba hapa hamna shida ndugu yangu. Yaani hapa kwenyewe hapa mkono mtupu wa ulambu ila umelambwa safari hii. Baba hapa shukrani sana ndugu yangu.
Hamna shida.
Ndio hivyo bana, tunaendelea na maisha yetu hapa kijijini kama unavyojua.
Miwa.
Ni mwendo wa miwa tu baba.
Lakini vipi kuhusu wazazi wako wapo?
Wazazi sasa hivi ndugu yangu shamba sana. Si unajua lile shamba letu la kijiji cha pili kule, kule ndo amehamia sasa hivi. Kwa hiyo hapa sasa hivi nipo peke yangu yani.
Kama ninavyojua wazazi wako, shamba sana.
Ah, wale bana wale wazee wa kilimo tu wale. Ndio maana wananiforce tu nioe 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 nioe.
Da, ila ni kweli inabidi uoe.
Tunakuelekea, hebu lete habari ndugu yangu. Hebu subiri kwanza bwana Gaza. Hivi naona pale umekuja na shemeji. Na hapa kumbuka kijijini ulimwacha shemeji ambaye ninayemjua mimi. Hawa ndo ambaye ulikuwa unanipigia simu, bwana Chopa, niangalizie huyo shemeji yako akiwa na shida, we mstendie afu mimi na wewe tutamalizana. Umemwacha pale. Alafu sasa hivi umekuja na chuma kipya na ukikiangalia kile chuma kipo 10 over 10.
Habari.
Salama, karibu.
Asante. Nimemkuta Mboni?
Ndiyo, umemkuta.
Hawa, karibu.
Asante.
Na yule sasa vipi bwana Hawa?
Yaani sijui nisemeje. Lakini tu short niseme kwamba yani mambo ndo yameshabadilika, yamekuwa hivyo. Nimekuja na mwanamke mwingine. Kuhusu Hawa mimi naona imeishia hapo.
Sawa, sikatai yote na yote, lakini Gaza, hem kumbuka struggle ngapi Hawa umepita naye. Maisha gani mabovu umeishi naye yule msichana. Jinsi gani alivyokuvumilia kipindi kile upo kwenye shida. Yaani mpaka kajiziki hela ya nauli ya wewe kwenda mjini katoa yeye mwenyewe. Lakini leo unarudi unasema eti kwamba yani yeye na yeye, yani unasema yeye na wewe ndio hiyo imeisha hivyo. Yaani hapo kama TANESCO tu amekata umeme kata.
Yaani Chopa, unajua usilazimishe vitu ambavyo haviwezekani. Unajua imeshakuwa hivyo. Hebu tubaki tuelewe bwana, imekuwa hivyo. Kwa sababu vitu vingine kusema ufosi, ubadilishe. Mimi sikatai, kanisaidia sana, kanipigania sana. Lakini yani nisiseme maneno mengi, imekuwa hivyo. Alafu kitu kingine, yani naomba tusizungumzie hilo swala. Tuongee mambo mengine kwa sababu utanirudisha nyuma.
Haya sasa kama wewe umesema ndugu yangu mimi nani nipinge? Kama wewe umeamua na umesema mimi nani nipinge?
Basi inabidi iwe hivyo kwa sababu
Bwana sasa hapa sikiliza.
Wifi, kulikoni?
Sikia nikwambie wifi yangu, nimekuita hapa nyuma, kuna jambo moja tu nataka nikwambie, ila naomba usikasirike.
Ni jambo gani leo unataka kuniambia? Na unajua nina hamu ya kukutana na kaka yako.
Kaka kwa sasa katoka, Atarudi sio muda mrefu, ila sidhani kama naye anahitaji kuonana na wewe kwa sasa.
Mboni, mbona nistua? Asitaji kuonana na mimi kwa sababu gani?
Nisikilize kwa makini wifi hawa. Nadhani ulimuona yule mwanamke aliyokuwa anaosha vyombo.
Ndiyo nilimuona.
Huyu mwanamke ni mwanamke mtu mzima asokuwa na haya. Alivyokuwa anakuja na kaka nilijua amekuja kiheri, ila sikujua.
Ehe.
Yule mwanamke ni mke wa kaka kwa sasa.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia, kaka ndivyo alivyoniambia. Yule ni mke wake. Alafu inavyoonekana anampenda sana kuliko wewe.
We Sindi. Sindi. We Sindi we.
Inatosha sasa. Najua unanipenda sana ifi yangu. Na mimi nakupenda. Nitajua mimi jinsi ya kufanya.
Lakini hata mimi amenifanya nichanganyikiwe. Anawezaje kukufanyia vitu kama hivyo ingali umemsubiri kwa muda mrefu?
Basi sawa, usijali.
Sawa wifi yangu, ila nakuahidi nitafanya kadri niwezavyo ili uweze kuwa na kaka.
Mapenzi yana njia nyingi, lakini moyo una chumba kimoja. Nani atabaki ndani yake? Niliondoka kijijini miaka mingi, nikitafuta maisha ya mbali, nikamwacha Hawa akilia, akiniahidi atanisubiri. Moyo wangu umechoka,
Kwa muda wote mimi nakuita ina maana unisikia au? Unataka hadi nikaukiwa sauti?
Mke wangu, mbona nakuwa hivyo? Mimi nimekaa hapa unakuja kunikurupusha hivyo. Utakuja kuniua mke wangu.
Unasemaje wewe? Eti utakuja kuniua. Kufa. Kwani wewe ukifa mimi nina hasara gani?
lakini mwisho wake ukawa maumivu. Nilikuwa
Mwanaume mzima unakuwa kama mama. Mnyanyuka, mimi nataka nikuagize.
Uniagize nini tena?
Sikia nikwambie. Kwanza udongo umeniishia. Afu hapa nilipo kwanza nasikia joto. Nataka ukaniwekee na maji.
Sasa nianze na kipi kati ya hivyo viwili? Maji au udongo?
Uanze na kipi? Ujue kama mimi saizi nataka udongo, maji utakuja kuniwekea tu.
Moyo wangu umechoka,
Haya, nyanyuka twende twende.
moyo wangu umechoka.
Mapenzi, lakini mwisho wake ukawa maumivu. Nilikuwa nawe kila siku, nikakusimamia kwenye shida, mimba ilivyokuwa tu.
Wewe nisikilize wewe. Kwa nini unakuwa na masikio magumu, unashindwa kunielewa kwa haraka?
Mke wangu, nini kinachotaka kufanya?
Nataka kufanya kitu ambacho masikio yako yanaweza kunielewa kwa haraka.
Naumia ujue, nifungulie basi.
Nikufungulia ili uendelee kunisumbua eh? Nataka kukufanya kitu ambacho papo awe na miguu na ashindwe.
Tatizo mimba, tatizo mimba.
Wewe kuna nini wewe?
Mapenzi yana njia nyingi, lakini moyo una chumba kimoja. Nani atabaki ndani yake? Niliondoka kijijini miaka mingi, nikitafuta maisha ya mbali, nikamwacha Hawa akilia, akiniahidi atanisubiri. Kabla sijaondoka nilimwambia, mtunze mdogo wangu Mboni, kama dada kwake uwe karibu mpaka nitakaporudi nyumbani. Miaka ilipita nikahangaika, jana shida zilinifuata, lakini alikuja.
Hawa, najua unalia kwa furaha ya kuniona mimi. Na kuomba usilie. Nimeshafika tayari.
We Gaza, hebu niambie lini nishai kukukosea mimi? Au kipi nimefanya kwako kibaya?
Hakuna kitu ulichonikosea. Na wala hakuna jambo lolote ambalo umekosea dhidi yangu mimi. Kwani kuna kitu gani?
Yule mwanamke aliyokuwa nyumbani kwako pale ni nani yako?
Mbona unanipigia kelele mimi?
Hamna kitu.
We mjinga nini? Hamna kitu. Umenikurupua, nilikuwa nimelala ndani hadi nimetoka na upanga.
Kwa hiyo wewe sasa upanga umetoka nao nini?
Unauliza panga la nini? Wewe unafikiri ningekuta kuna tatizo hapa? Yaani ningetembeza ni mapanga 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 tu. Hivi unadhani mimi ni mzembe mzembe kama wewe? Sasa kwa kuwa umenishtua mwenyewe, inabidi twende ndani ukanipepee. Maana ndani kuna joto sana. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Haya, amka.
Moyo wangu umechoka, nilivumilia kwa mapenzi, lakini mwisho wake ukawa maumivu. Mapenzi yana njia nyingi, lakini moyo una chumba kimoja. Nani atabaki ndani yake?
Yule mwanamke ni mfanyakazi mwenzangu. Aliniomba tu aje kupaona nyumbani.
Mfanyakazi mwenzako sio? Kwa hiyo nifanye mimi mtoto mdogo. Unaweza kunidanganya chochote ningekuelewa. Eh?
Sasa sikiza nikwambie, wakati unaondoka unaenda mjini, uliniacha mimi na mimba yako.
Miaka mingi nikitafuta maisha ya mbali, nikamwacha Hawa akilia, akiniahidi atanisubiri. Kabla sijaondoka nilimwambia, mtunze mdogo wangu Mboni, kama dada kwake uwe karibu mpaka nitakaporudi nyumbani. Miaka ilipita nikahangaika, jana shida zilinifuata, lakini alikuja mwanamke mmoja. Wangu umechoka. Nilivumilia kwa mapenzi, lakini mwisho wake ukawa maumivu. Nilikuwa nawe kila siku, nikakusimamia kwenye shida, mimba ilivyokuwa tumboni, tabia za
We Sindi, mbona haraka sana hivi? Shida nini?
Ndugu yangu, nimetuma maembe bwana sokoni.
Asubuhi yote hii.
Si unajua tena, nikiambiwa jambo na mama mtu lazima niwahi mapema sana.
Aha, kumbe bado upo kwenye ratiba kali za mke wako eh?
Hodi. Hodi.
Karibu. Nani wewe?
Ni mimi hapa Chopa, nimekuja kumuona ndugu yangu Sindi. Ah, Shemela.
Sindi hapa hayupo. Alafu wewe, mbona kila siku unapenda sana kuja hapa? We Chopa, mbona unanuka hivyo? Hiyo ni harufu gani? Unatoka dampo au unatembea na gala taka?
Jamani shemeji, nimekuja tu kumuona rafiki yangu. Sasa hiyo harufu tena inatoka wapi?
Hamna bwana, si unajua tena.
Sasa Sindi, situkaa hata dakika mbili tatu tupige story ndugu yangu. Yaani haraka haraka kweli, yaani shida maembe tu ndio nakufanya haraka haraka hivyo. Acha zako bwana, hem nisikilize kwanza.
Yaani sikiza nikwambia ndugu yangu, hizo dakika mbili unazoongea zinaweza nikaletea mimi shida. Nisije kazua mambo mengine bure rafiki yangu, si unajua tena. Niache tu mimi niende ndugu yangu.
Sindi. Jamani. Ah! Kweli Sindi mwaka huu amekamatika. Yaani sisi kule nyumbani kuna ududu fulani tunategea unaitwa ulembo. Yaani yeye ndo kanaswa kabisa. Yaani furukuti hasemi. Yeah. Haya maisha haya. Hivi kweli na mimi mke wangu anaweza kanipelekesha hivyo, naweza nikamtia mbona mwili
Kwanza mbona hujitunzi? Kila siku unazunguka mtaani.
Mbona unanisemesha maneno mabaya kiasi hicho shemeji? Mbona mimi sijakukosea?
Chopa, karibu.
Wewe ulikuwa ukizunguka wapi mpaka sasa?
Nilienda sokoni kuchukua maembe kama ulivyoniagiza.
Nipe maembe yangu.
Lakini mke wangu.
Nyamaza huko, hata kazi ndogo unachelewa kuifanya.
Shemeji, mbona unamkazia sana mwanetu?
Alafu wewe usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Basi sawa. Sindi. Baadaye basi ndugu yangu.
Basi poa poa mwanangu. Sawa.
Muone kwanza umbea tu hadi unachanganyikiwa njia.
Sijui ile sura yangu niweke wapi.
Pole sana, mimi rafiki yako niko hapa, tashia maumivu yote.
Nilimvumilia Gazo kwa muda mrefu sana. Nilifanya kila kitu kwa sababu yake. Matokeo yake leo nalipwa haya.
Rafiki yangu, dunia ina maumivu mengi sana, vumilia tu, haya yote yataisha.
Hata mdogo wake niliishi naye kwa upendo, nilimfanya kama ndugu yangu.
Kama moyo wako unataka kulia, wewe lia, ila haya maumivu hayatodumu milele, yataisha tu. Kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa yote haya yaliyotokea.
Ghafla nikasikia moyo ukipasuka, nikakumbuka usiku wa mwisho kabla sijaondoka.
Yule mwanamke aliyekuwa kwenye maduka pale ndani yako.
Miaka mingi nikitafuta maisha ya mbali, nikamwacha Hawa akilia, akiniahidi atanisubiri.
Sasa sikiza nikwambie, wakati unaondoka kwenda mjini uliniacha mimi na mimba yako.
Kabla sijaondoka nilimwambia kutunza mdogo wangu.
Mume wangu, mbona kama uko sawa? Kuna shida?
Hakuna shida, mimi nipo sawa.
Hapana, hauko sawa. Wewe ni mume wangu, ukiwa sawa nakufahamu, pia ukiwa upo sawa nakufahamu. Mimi na imani kuna shida, naomba uniambie tujue tunaitatua vipi.
Kumbe wakati mimi namsubiri kwa muda mrefu, yeye kashaanza maisha mengine. Kwa kweli moyo wangu umevunjika Dodo. Sijui nilikosea wapi shoga yangu mpaka anaamua kuniumiza hivi. Na mbaya zaidi kinachoniumiza ni mimba yake. Mimi nitaipeleka wapi shoga yangu? Naumia sana, sio kwa sababu amepata mwanamke mwingine. Amefanya mimi niishi maisha ya tabu ya kukaa kumsubiri yeye.
Nimeshakwambia sina shida na hakuna chochote kile ninachowaza. Unataka kunilazimisha ionekane mimi nina tatizo, si ndio?
Lakini mume
Nimeshakwambia sina tatizo. Naona unazidi tu kuongea. Nisikilize. Kwa sasa hivi nina stress sana. Tena nahitaji uniache nikae peke yangu. Nadhani utakuwa umenipata vizuri. Nenda ndani ukaendelee na shughuli zako.
Angu naona unawaka waka. Ha.
Kila bwana Gaza huyu ndugu yangu ubaili toka shule mpaka leo unatuchukulia biskuti moja. Hizi biskuti bwana Kinyanya kitambo sana. Kama unavyojua mwenyewe hapa kijijini ni mwendo wa kula maembe, vibungo, mapera, yani ndo vitu vyetu, ila hivi vitu ya watoto wa mjini hapa.
Kawaida tu, lakini niseme tu, unajua ndugu zangu, sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Sio hapa kijijini tu, hata huko mjini. Yaani maisha yamekuwa magumu kiasi kwamba ukisema ulegee unaumbuka.
Ni kweli kabisa. Yaani hata hela ya chai ya sasa hivi mwanangu unafikiria mara mbili mbili. Sasa hivi maisha kama ile nyimbo ya zamani, nimepanda bei kila siku vitu.
Hivi nyie mnazungumzia maisha. Hivi mnajua leo kilichonikuta mimi ni kitu cha ajabu na cha kushangaza kabisa.
Ni jambo gani hilo Chopa? Hebu tuambie basi tukuelewe.
Ah. Huyu Chopa bwana, bila story hapa hatulali. Mwaga sera.
Tulieni niwapashe mpashike. Leo bwana nimepita kwa jamaa yetu Sindi.
Aha, yule jamaa yetu Sindi. Imekuwaje tena?
Nimefika bwana pale, nimeenda nimsalimie. Nimesema siwezi kupita bila kumsalimia ndugu yetu huyu.
Ndio.
Nimeenda pale nabisha hodi, katoka shemeji bwana.
Halafu
Kumbe bwana mke wake alikuwa na hasira. Kabla hata sijasema mengi, kaanza kunitukana.
Wewe amekutukana? Umefanya nini tena?
Kuna kitu chochote kwani mimi nilichofanya? Sikumbuki kama niliwahi kumkosea. Nimefika tu pale, nataka nimuulizie Sindi, kaanza kuchamba umbea. Anaanza kuniambia maneno ya ajabu, mimi nanuka, sijui pale nilipofika uwanja wake wote unatoa harufu.
Lakini mwisho wake ukawa maumivu. Nilikuwa nawe kila siku, nikakusimamia kwenye shida, mimba ilivyokuwa tumboni, tabia zako zikabadilika, ukanituma kama mtoto, ukinitukana bila huruma.
Jamani, huyu shemeji amebadilika kwa kiasi kikubwa mno. Hata mimi juzi kati hapa nimekaa na Sindi, tukawa tunapiga zetu story bwana. Katika piga story zetu hapo, Hamadi kazuka kama mzuka. Nikamwambia shemeji, basi hata salamu. Ananiambia mimi salamu yangu mimi kwako itakusaidia nini? Sindi nataka kutia neno, kakamatwa, pigwa bata, pigwa ndozi, pigwa mbatata. Hii kakamatwa, kabwa shingo, ana twende nyumbani, sijui kafanya hivi. Ana hapo najiuliza jamani, hii haya mambo kweli bado yapo duniani?
Ha? Wewe unataka kuniambia Sindi alipigwa makofi kama mtoto mdogo?
Ndio.
Sasa ujue kinachonichanganya, yule rafiki yetu shuleni alikuwa mbabe. Yule tulikuwa tukianzisha ugomvi ndio anatusaidia. Sasa imekuwaje anapigwa na mke wake?
Embu sikilizeni kwanza. Unajua hivi vitu embu tujaribu kuvimaliza na tusicheke sana, kwa sababu inawezekana Sindi anaamua tu kumjali mke wake kwa hali ambayo alikuwa nayo. Na mnajua tena masuala ya mke na mme, huwezi ukajaji sana hivyo.
Hapo sasa ndo shida ilipoanzia. Tangu tu mke wake alipopata mimba, Sindi hana kauli yoyote kwa mke wake, yani anapelekeshwa kama mtoto mdogo.
Hiyo kweli mwanangu. Yaani Sindi sasa hivi hata ukienda kumpelekea shida zako, labda una shida ya kipesa fulani, anakwambia ngoja mimi nikamsikilize mke wangu. Yaani kiasi kwamba mpaka unajiuliza huwezi ukajichukulia maamuzi kama mwanaume. Anakwambia eti mpaka nikamshirikisha shemeji yako, akikubali nitakupa hiyo pesa. Yaani amebadilika mno sana. Yaani mpaka nashindwa kuelewa jamani.
Na hapa nina mpango mmoja. Yule mtoto wa Sindi siku akizaliwa, tutamleta hapa maskani, tumkalishe vikao vya wanaume, tumwambie babake matatizo alikuwa anayapitia.
Na mwanangu na wewe Chopa bwana, usiseme mengi. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unapoelekea unaingia huko huko. Isije kawa tunapiga story anayomkuta Sindi na wewe tunakuja hapo na shemeji anakukamata.
Wewe koma wewe! Ha? Unanitabiriaje mambo kama hayo? Wewe mshenzi nini?
Lakini mwisho wake ukawa maumivu. Nilikuwa nawe kila siku.
Mazito. Si ni ndugu yangu.
Ndio shamia kwenye idara ya kufua nguo. Acha Mungu ibu naona mila inshallah.
Hamna ndugu yangu. Nikusaidia kazi za nyumbani tu.
Na hizi bado hujazifua, hakikisha zinaisha haraka na zing'ae vizuri, si unanielewa?
Saki bwana. Sindi. Hiyo inaitwa kula chuma hicho. Yaani nilikuwa nasikia maneno mtaani kwa watu, lakini leo nimejionea kwa macho. Yaani inaitwa macho macho. Macho tu macho.
Sasa ndugu yangu nitafanyaje? Ndio hivyo tena.
Sindi, yaani mimi siwezi kufuliwa akili kama wewe. Yaani kijijini watu wanatafuta pesa, unatafuta mabeseni na nguo ufue. Hiyo imekaaje hapo? Yaani kwa vitu ninavyoviona hapa. Yaani kesho hata nikisikia ni mama Sindi, sishangai haki ya Mungu na hapa. Hii ni maajabu. Yaani mbona hizi habari kijiji kizima lazima ziwafikie. Labda sio mimi Pepe. Yaani Pepe na wapepelea. Sasa huko naenda kuwapepelea vizuri. Sindi pepelea, janga kupepelea huko.
Tatizo mimba, tatizo mimba.
Maji niliyoweka hapa yameenda wapi tena? We wifi, umeyaona maji niliyoweka hapo?
Nimechukua nimempelekea mume wangu bafuni akaoge.
Kwani huwezi kuniambia kwanza? Nimetoka mbali kuchota hayo maji.
Mbona haya maji yameyachukua kawaida tu kama matumizi ya nyumbani.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Eti nimechukua hayo maji tu ya nyumbani matumizi. Usijifanye ujui. Kila siku unachukua vitu vyangu bila ruhusa. Unaniona mimi wa kuchezewa eh?
Wifi, usianze ugomvi. Mimi nimechukua ya maji sio kwa nia mbaya, ni kwa ajili ya mume wangu.
Eti mume wako. Muone sura ilivyomshuka. Tangu umefika hapa unajiona wewe ndo mama mjengo, si ndio?
Kula dai kidunia enda kasi.
Aya, kinakuchekesha kipi? Au ndo ushaanza kuchanganikiwa mwenzetu?
Yaani shoga ndi shoga yangu tena jamani. Yaani bwana ningechanganyikiwa, lakini sio kwa hicho nilichokiona kwa macho yangu.
Wewe tena. Haya, nipe wabuyu mimi nimfaidi.
Yaani kiukweli hatua alofikia Sindi ni ya kuolewa, na hapa haki ya Mungu wala ni ya kuolewa. Yaani nimepita mazingira pale kwake. Kwa kweli amenishangaza sana. Yaani nimemkuta tena nafua nguo za mke wake tena na za kwake. Yaani ghafla nimekaa pale, mke wake kaleta tena nguo nyingine. Bungutu la nguo limejaa. Sasa ampe kistaarabu, kamtupia. Ai, nilishangaa. Nikasema dunia inaenda kasi ndugu yangu. Hapo sasa nayo ile libaba lilivyokuwa tunalijua tena. Limezubaa, eti napewa nguo na nafaa kusontwa eti nimetulia tu. Nikasema jamani, kidogo mpeko.
We usiniambie. Kwa Sindi kafikia hatua hiyo.
Jamani, kama wanaume ndo tuko hivi, mbona mimi nitaacha kuoa? Uongo zambi, mimi naacha kuoa. Alafu kingine udugu,
Sijawahi kujiona mwenye nyumba. Nimefanya tu jambo la kawaida.
Hiyo kawaida unayosema wewe ni kawaida kwako, sio kwangu. Heshimu jasho la mtu.
Sasa nifanye nini? Nirudishe maji ambayo yamekwisha tumika?
Nakwambia tu, sitaki urudie tena kuchukua vitu vyangu bila ruhusa yangu. Tutakuja kugombana, utaniona mimi mbaya.
Na wewe ujifunze kuongea kwa heshima. Mimi ni wifi yako na sio adui yako. Umenielewa?
Unazungumzia heshima? Heshima hiyo heshima gani? Heshima huwezi kuipata bila matendo yako mazuri. Sijui unanielewa?
Kunaendelea kitu gani? Mbona sikia mnapiga mikelele?
Kaka, mwelekeze mkeo.
Alafu Mboni.
Nishakupatia burudani. Kwa hiyo huko nakwenda, yoyote utakayokutana naye, tafadhali mpitishie burudani hii naye atazame. I enjoy life. I enjoy mazingira. Na mimi ona hapa mguu wangu nikiutoa hapa kusambaza. Yaani sikagi na kitu, yaani kana kitu. Kolomeo ninawasha, nasikia kuwashwa washwa ni mwili mzima. Umeona hapa? Yaani hapa nimepata hueni. Maana kidogo litoboke. Tunajua mimi ndugu wako. Kwa hiyo hapa kuna mtu anaenda kumpelekezi taarifa, tukazichambue tukazikemezani. Na wewe huko nakoenda, chonde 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 usiniangushe.
Mimi nikasambaza. Wewe ndio uende ukasambaze mimi mambo ya umbea mwenzangu mimi si. Ukija kustukiwa na yule mwanamke wake ninavyomjua, atakuja kukuwashia na moto na wewe.
Sasa Dodo, unajua kazi yetu tunazozifanya hizi. Maana waambia wengi. Unajua kazi yetu tunazozifanya hizi. Naona tumbo kunaanza kukatakata. Kuna hata kambilingo kana nikajalome hapa. Nikapoze.
Wewe tena ushaanza. Mimi sina. Au unaenda kuwapelekea umbea waambie kuja na kitu ule. Maana mimi hapa mweupe sina kitu.
Wewe na utaniwi. Haya kwangu ndo hayo. Ila ninachokuomba, Mungu tikisie kwanza bega. Ila ninachokuomba, naomba ukifika huko wasambazie tena uongeze chumvi mradi izidi kunoga. Mwaka watatukoma.
Bwana yeye mnenda.
Kiukweli naumia sana Shemu kwa hicho alichonifanyia Gaza. Shemu, jaribu kuongea naye, labda atakuelewa. Mimi siwezi kuilea hii mimba peke yangu.
Basi sawa, nimekuelewa shemeji yangu. Mimi nitajitahidi kuzungumza naye, kila kitu kitakuwa sawa shemeji yangu. Kwa hiyo mimi nikuondoe hofu.
Nitashukuru sana shemeji kama utazungumza naye. Kiukweli nampenda sana Gaza.
Wewe, naomba unisikilize kwa umakini. Ulijiona umeshinda kwa sababu kaka alikuwepo.
Mboni, sijashinda wala sijashindwa. Mimi mbona naendelea shughuli zangu kama kawaida.
Basi nisikilize kwa umakini. Wewe haustahili kuishi na kaka yangu.
Una maana gani kusema hivyo?
Ni kwa sababu kaka yangu ana mwanamke mwingine anayeitwa Hawa.
Huyo Hawa ndiye anayemfaa.
Natambua sana Shem. Natambua sana ni kiasi gani unampenda. Ila nikuondoe hofu. Gaza ni wako na atabaki kuwa wako siku zote.
Wewe hauendani na kakaangu. Kwanza wewe umemzidi umri kakaangu. Hawa ndiye anaendana naye, wewe ni mshangazi.
Kama ndivyo unavyoona wewe hapo, sawa.
Sio ninavyoamini mimi, ndivyo ilivyo. Hawa ana heshima, kwanza anamtunza kakaangu.
Sihitaji kubishana nawe Mboni. Kwanza wewe ni mtoto mdogo na kila mtu ana maoni yake.
Yaani wewe unaongea kawaida, unafikiri nakutania. Hicho ninachokiongea ipo siku utakiona.
Muda ndio jibu sahihi. Wacha tuone kitakachotokea.
Wewe endelea tu kujifariji.
Mboni, Mungu ndiye anayejua mema ya mtu, na mimi nasubiri neema yangu ije.
Gaza, nimekuita hapa, kuna kitu nataka kufahamu kutoka kwako.
Kinyanya, mbona kama unanitisha? Ni kitu gani hicho?
Ni kitu cha kawaida. Kwanza nitaka kufahamu Hawa unampenda au haumpendi?
Kwa nini unaniuliza?
Na maana yangu kukuuliza hivyo, unampenda au haumpendi?
Yaani kusema ukweli wa Mungu, ni kweli Hawa mimi nampenda.
Vizuri. Haya, kama unampenda, kwa nini umekuja na mwanamke mwingine tena kutoka mjini?
Wangu umechoka, nilivumilia kwa mapenzi.
Nisikilize Kinyanya, kwa sasa sina majibu sahihi ya kuhusiana na swala hilo, lakini hata kama ingekuwa ni wewe, ungefanya kama nilivyofanya mimi, kwa sababu ilitokea tu na nilikuwa sina jambo lingine la kufanya zaidi ya kukaa na yule mwanamke.
Hawa na mimba, nadhani hata wewe mwenyewe unalifahamu hilo. Sasa utafanya kitu gani ili mambo yake yawe sawa? Kwa sababu anapitia mambo magumu sana.
Kwa sasa sijawa na majibu kamili kuhusiana na swala hilo, Kichwa changu bado kina mambo mengi. Kichwa changu bado kinauma. Sijapata jibu la moja kwa moja. Lakini muda si mrefu nitaenda kukamilisha swala hilo. Wala wewe usijali.
Basi sawa, nakuomba usitumie muda mrefu sana kupata majibu ya maswali yako, maana Hawa unaweza hata ukamkosa.
We mwanaume wewe, unataka kufanya nini?
Nataka nipike mke wangu. Si unajua muda ushafika.
Aliyekutuma ni nani? Utoke ndani uje kupika.
Mke wangu, nimeamua kujiongeza mwenyewe nije nipike.
Sasa mimi sitaki upike. Njoo ndani, kuna kazi nataka nikupe.
Mke wangu, lakini mimi nasikia njaa. Nilikuwa nakuomba tu kidogo niruhusu kwanza nipike. Nikishamaliza kula nitakuja kufanya hiyo kazi yako.
Mimi nasikia njaa. Hii ni amri, sio ombi. Ndani.
Odi. Odi. Wenyewe?
Karibu nakuja. Shemela. Sema Shemela, leo kama neema hivi imekuja nyumbani kwangu asubuhi asubuhi. Ngoja nikuchukulie kitu.
Hapana, hakuna haja.
Malaika kweli usimame, lakini hamna shida. Mela, naona umepoa umewaka. Yaani na baridi la huko kijijini lakini bado una glow shemeji yangu. Karibu shemeji.
Asante Shemu. Vipi? Kwani nimekusumbua?
Hamna. Na vipi mbona naye upo peke yako? Mchezo umemwacha wapi tena?
Kiukweli aliniaga lakini hakuniambia naelekea wapi.
Kuna jipya gani?
Samahani Shemu, ila kuna kitu nahitaji kutambua kuhusu rafiki yako Gaza.
Mbona unanitisha tena shemu? Ni kitu gani hicho?
Changamka, changamka. Nataka jibu hili moja. Yaani jibu hii. Changamka eh.
Mke wangu, hii sasa imezidi kuwa adhabu. Naomba unisamehe, utakuja kuniua mke wangu.
Utakufa kweli kama usiponipa jibu. Yaani mimi nataka jibu langu moja tu. Tushamalizana mimi na wewe. Changamka. Yaani leo utanipa jibu. Yaani kama usiponipa jibu, leo hili jua kali linakushia hapa hapa. Yaani leo utapiga push up mpaka ujue. Kwanza hapo mwenzio mtoto wangu ndo anaona raha. Hujui tu. Yaani ninavyofurahia mwenyewe. Ninavyojisikia lele lele. Changamka. Changamka.
Nahitaji uniambie kuhusu rafiki yako. Hivi ni kweli ana mwanamke hapa kijijini anaitwa Hawa?
Kiukweli shemu, mimi sijui chochote kuhusu hayo mambo unayoniambia. Kwanza wewe ndio mtu wa kwanza unaniambia. Mimi sijui lolote kabisa. Yaani nakwambia tu ule ukweli wa Mungu. Wewe kwanza hizo taarifa kakupa nani wewe?
Haya maneno kaniambia wifi yangu Mboni. Na kaniambia huyo mwanamke yupo hapa hapa kijijini. Lakini kwa kuwa ameniambia ufahamu, ngoja mimi niende. Lakini nikija kutambua kuwa na mwanamke, mimi nitajua cha kufanya. Kwa heri.
Shemeji, subiri basi. Mbona hai hai hivyo? Hata kama hujaaga, twende ndani hata ukapate kidogo. Nimeandaa zangu maboga pale na chai ya maziwa na mboga za majani. Twende ukapate kidogo.
Kiukweli hapana. Kingine nimetoka kule sijaaga. So anaweza akanikuta sipo ikaingia gaza.
Basi sawa, karibu. Afu yule mtoto Mboni yule, mbona hana kaba yule? Kifua anacho lakini anashindwa kuhifadhi mambo. Anashindwa kumstiri kaka yake. Sasa hapa kashaleta gharika. Ili hapa kama ni jahazi, ili kweli jahazi ili fata upepo huko huko litakapopelekwa huko huko. Lakini mi yangu macho tu.
Mke wangu, mke wangu, nisikize nikwambie. Mimi sio kwamba nakataa bure tu kuuza nyumba. Tukiuza hiyo nyumba mtoto atakuwa ndio ulisi wake, atakuja kulisi nini tukiuza hiyo nyumba mke wangu?
Mke wangu, kumbuka hiki kibanda ndio ulisi wa mtoto wetu. Atakuja kulisi hizo hizo akili zako. Wewe ulilisi nini kwa babako? Umelisi akili na yeye atakuja kulisi hizo hizo akili zako. Mimi ninachotaka hapa tuuze nyumba tukapange. Haya, changamka.
Mke wangu, kwa hili niko lazima nipige hata 18.
Nyumba unauza uzi?
Mke wangu nimekubali. Nimekubali kuuza nyumba. Nimekubali tuuze nyumba mke wangu.
Hadi nasikia mwanangu anapiga teke. Asante baba.
Tatizo mimba, tatizo mimba.
Haya we mshangazi, unaweza kuniambia unatoka wapi mpaka unarudi saa hizi?
Mboni, kuwa na heshima. Alafu swala la kuniita mimi mshangazi, naomba lishie hapo hapo. Siku nyingine nitakuja nikupige makofi. Alafu kuniuliza mimi natoka wapi? We kama nani? We mume wangu au we ndio umenioa?
Alafu unaniuliza mimi eti kama nani? We hujui kama mimi ndo mwenye nyumba? Au unajifanya mwezi mchanga? Sawa. Kusoma hujui, hata picha hauioni.
Siku zote wanasema kwamba maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Alafu mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kulia.
Yaani sidhani kama maji nitaweza kuyaoga.
Kwa nini ukate tamaa? Na kwa nini ushindwe kuyaoga wakati yameshakuwa yako?
Kweli ni ya kwangu, lakini ni ya baridi sana. Sitoweza kuyaoga.
Kwa hiyo unafikiria kufanya maamuzi gani kuhusiana na hayo maji?
Sitokuwa na cha kufikiria. Zaidi ni kuyamwaga tu.
Mwenye nyumba wichi, sikiliza nikwambie. Siku zote mimi siongei na umbwa, naongea na mwenye umbwa. Unanielewa eh?
Mimi mbwa? Mimi si mbwa. Acha inyeshe tuone panapovuja. Wewe si unajua kujipandisha? Siku zote anayejipandisha hushushwa. Tutaona.
Haya, na inyeshe.
Ah, dalali. Dalali sio kwa na baya dalali. Dalali mambo yako hapa kijijini ya feli yani dalali. Dalali una baya.
Niambie Pepe au barua pepe, maana wewe kwa kusambaza habari za watu ni mzuri sana. Haya, niambie gazeti la leo limeamka na habari gani?
Ah, babu. Mbona nikata maini hivyo babu ndugu yangu? Alafu nimekuona kama una speed, si unaelekea wapi ndugu yangu? Au ndio ule msemo anasema napeleka moto. We mwenyewe wa moto. Yaani umeenda kuwapelekea moto. Pepe mwenyewe unapepelea moto. Au ndio hivyo.
Haya sawa. Mimi bana naelekea kwa Sindi. Maana leo amenipigia simu mkuku mkuku. Tena ikiwa ya haraka sana. Na ameniambia niwahi kwake, kuna mchongo anataka kunipa.
Yaani Sindi ana mchongo?
Hivi tena nawe barua pepe kwamba umuamini kama kuwa na yeye ana mchongo au kwa kuwa unamuona ni kisweta?
Sindi ni mchongo mchongo ma. Unaona kwa Sindi nimjua mimi? Yaani kama sio kuhusu magomvi ya yeye na mke wake. Mke wake anataka wewe ukasuilishe kule. Sijui maana yule naye anapopelekeshwa pelekeshwa kama kimtoto yani. Yaani mimi ningekuwa mimi. Sema tu nisiongee maneno mengi ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Fresh ndugu yangu. Kwema.
Da. Nimekaa zangu kitaani, ghafla naona simu yako. Nani tena huyu Chopa? Vipi? Unaniambia nije. Kuna shida gani ndugu yangu?
Kwanza shusha pressure. Maana jambo nililokuitia hapa sio kubwa sana na wala sio dogo kivile kama unavyofikiria.
Chopa, usitumie njia ndefu kwenye hesabu ya kurahisisha. Go to the point.
Bana, hapa ninavyokuambia, mke wako kang'oa ndala hapa muda si mrefu.
Mke wangu katoka hapa kufanya nini?
Mke wako kaja kuniuliza kama kweli wewe hapa kijijini una mwanamke mwingine.
Eh?
Na mimi nilishtuka hivyo hivyo kama ulivyoshtuka wewe. Baada ya kumdadisi na kumuuliza kwa kina, haya maneno wewe umeyatoa wapi? Kaniambia mdogo wako Mboni, yani wifi yake ndo kamwambia hayo maneno. Mdogo wako yule kaba hana yule.
Mboni. Mboni. Na wewe ukamjibu nini?
Ah, bwana Pepe. Mimi nakujua vizuri sana. Maana wewe hapa nikisema nikupe masikio yangu yote mawili, utatoboa toboa. Sikiliza. Acha mimi niwahi kwenda huko. Nisikute hata mchongo wenyewe ukawa mchongomo. Maana wewe ila punguza waka. Utapelekewa moto.
Nitapelekewa moto. Au kwa sababu mimi ni wa moto, napeleka moto. Yaani angenipa nafasi hata kidogo tu nikamchambua chambue maji niambie habari aliyopewa na Sindi, maana inaonekana nzito hiyo. Ningejua hiyo ningepata cha kumpelekea udugu wangu, lakini hiyo habari ya kupelekewa moto hiyo na nitapelekewa kweli, niache tu kamdomo.
Sasa hapo ulitaka mimi nimjibuje? Mimi ikabidi niwe kama kiungo mchezeshaji tena. Nimeamua kubeba dhambi zako. Nimemwambia mimi sijui. Sijui kinachoendelea. Kwa sababu hapa kijijini nipo kwa ajili ya mambo yangu, sipo kwa ajili ya mambo ya watu.
Afadhali. Yaani nikajua tena na wewe utamwagika, lakini nashukuru ndugu yangu, Mungu amekupa kaba. Sasa hiyo ndo siri ya kuwa mwanaume.
Lakini mimi cha kukushauri ndugu yangu, unavyokuwa unatoa pasi zako, mipira yako unavyoichezesha, jaribu kuichezesha vizuri. Maana hapa ushanifanya mimi nionekane mbaya. Ipo mwisho wa siku atakuja kujua na mimi nilikuwa najua hilo jambo nimemficha. Utakuja kufanya nionekane mbaya ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu, ningekuwa mchezaji ningekupa tuzo, maana umecheza kama Pele. Kweli mwanangu, yaani ulichokifanya, yaani sawa sawa mabeki wamevuja, golikipa anaonekana hana uwezo.
Hilo jibu pigia mstari.
Kwa hili mwanangu, sijui nikupe tuzo gani.
Basi sawa hapa ndugu yangu, mimi ndo kama hivyo nimekuita hai hai hapa kwa sababu nishakunywa chai yangu najiandaa hapa niingie zangu kanisani tena, si unajua mambo ya kumwomba Mungu.
Wewe tena kama kawaida yako, wewe na kanisa, kanisa na wewe.
Mpaka wenyewe mpaka ile kanisa libomoke. Basi kama ndo hivyo sawa bwana ndugu yangu, ila inachotakiwa uwe makini.
Hamna shida.
Maana yule mwanamke akija kukukalia
Hivi wewe dalali, kinachofanya wewe ukashangaa hapa ni kipi? Au kipi cha ajabu ukashangaa wewe hapa?
Sio kwamba nashangaa. Yaani ninachojiuliza, inawezekanaje muuze nyumba afu mwende mkapange? Mbona kama haiji akilini? Mbaya zaidi, mimi nayeuza hii nyumba, mimi huyu huyu nikatafutie nyie chumba cha kupanga. Inawezekanaje?
Hivi wewe dalali, unataka pesa au unataka kujua sababu iliyotufanya sisi tukauza hii nyumba? Au kazi imekushinda? Manake madalali wamejaa wengi sana. Yaani huu mtaa una madalali ko. Sijui mume wangu kakokota wapi uje ufanye hii kazi. Madalali wengine mpaka nasikia kibaridi kinanipiga mimi.
Dalali, mimi nimekuita hapa uje nifanyie kazi yangu. Hayo mambo ambayo hayakuhusu achana nayo. Yaani ina maana kwamba mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Wewe ninachotaka mimi kanitie tu mteja aje anunue nyumba, mambo mengine yaishe.
Naomba mnisikilize kwa umakini. Naongea kama final say. Naongea kama kichwa cha familia. Sitaki masiara. Kama mtakuwa ni waelewa, nadhani mtakuwa mmenielewa. Sitaki niongee sana. Na sitaki ugomvi unaendelea baina ya wewe na huyu mke wangu. Watu wazima mnakaa mnagombana kwa mambo ya kipuuzi, mambo yasiyo na kichwa wala mguu, mambo ya kijinga kabisa. We Mboni. Mboni,
Nakusikiliza.
unanijibu nini wewe?
Unamwona alivyo na dharau, anakujibisha paka wewe kaka yake.
Tena wewe usingeongea kabisa, ni bora ukanyamaza.
We Mboni, nimeshakwambia kaa kimya. Nakuita mimi unanionyesha dharau. Unanionyesha dharau mimi kaka yako, si ndio? Ushasahau. Aya, niambie, nilikwambia nini kuhusu huyu wifi yako?
Basi sawa. Mimi nafikiri hilo limeisha. Taenda kumtafuta huyo mteja kuja kununua hii nyumba. Atapatikana hivi karibuni tu. Lakini naomba unisikilize. Ukiona mwanaume anapewa nguo za kike na anavaa, basi huyo naye pia ana chembe chembe za kuwa mwanamke.
Yaani madalali wengine bwana, hivi hili dalali umelitoa wapi?
Mke wangu, udali mbona yuko vizuri huyu?
Yaani wewe natamani hata nikutie kofi. Yaani una Mungu tu.
Uliniambia nimheshimu.
Sasa hii ndio heshima unayomuoneshea wifi yako? Hayo ndio maadili mimi ambayo nakufundisha kila siku. Sasa iwe mwanzo na mwisho kuonyesha huu upuuzi. Sitaki kusikia tena. Pumbafu mmoja wewe. Haya, toka hapa nenda ndani. Na wewe, yaani umekuja siku mbili tu ushajua mitaa. Unatoka hapa unaenda sijui kwa Chopa sijui kwa nani, unapita hadi saluni. Hiyo miguu yako ilolambwa na mbwa hiyo, utakuja nikufanya jambo baya. Sasa sitaki kuongea sana, nitamalizana na wewe ndani.
Katika siku ambazo umenifurahisha basi ni leo. Kidogo najiona kama vile na mimi nina mume. Wewe acha tu. Lakini siku zingine nakuonaga kama mmeuegi.
Yaani siku zote leo ndo umeona nimekufurahisha au ndo unaona nimefanya jambo la maana? Lakini sawa, sikatai.
Sio, inawezekana. Kwani wewe huoni? Huoni kama uko unafanya vitu kama hamnazo? Sasa hapo hata mwanao tumboni anafurahia kwa kitu ulichokifanya.
Sasa hapa amefurahia kitu gani?
Amefurahia kwa kuona babake kafanya kitu kizuri. Unanisikiliza, unamjali mamake kwa kila anachokwambia. Hata akizaliwa anajivunia kuwa na baba kama wewe.
Kweli kabisa, baba mzuri, msikivu, mwelevu, na hata kama akizaliwa akija kuniuliza baba, hivyo umeniachia nini cha kulisi chochote kile, nitamwambia tena kwa ustaarabu, utalisi hiyo nyumba ya kupanga.
Unasemaje wewe? Unataka kuanza kunitibua sasa hivi, si ndio? Eh? Umenimisi wewe, jishikilie.